Kama umegonga nyoka mkea, ukiwachilia itakung'ata. Kwa hivyo hakikisheni kwamba huyu mama ameenda mara moja, na hiyo story iishie hapo, na kama itawezekana, ikiwa kama watu wa Zanzibari wataungana nao, nao wakae na nchi yao, nao nyinyi mkae na nchi yenu. Hakuna haja ya kwamba mtu atoke huko kiziwani aje kuwanyanyasa nchi kavu. Hiyo ni ujinga mambo leo. Kwa hivyo tafadhali wananchi wa Tanzania, nimeshukuru sana kwa hiyo kazi ambayo alifanya. Ni jambo ambalo alikuwa nimetahadharisha hapo awali, wakati ambaye alimwambia kwamba kama ana mdomo mrefu namna hiyo, akisema kwamba Kenya tunaharibu nchi yetu, nikamwambia njoo uokote hao walemavu ambao wamejaza hapa Kenya, peleka kwenu, kaa nao na kila mtoto acheze kwa mlango wa mamake. Sasa leo nawaambia asanteni, nawashukuru kwa sababu mmeanza kuelewa. Nawaambia kwamba hamjambo ndugu wasikilizaji. Naona leo ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ile ambayo tunayozungumza mambo ya ukweli wa mambo. Ya mambo yote tunaweka kinagaubaga kwamba watu wa Tanzania wameweza kukakamaa kwamba wameshakomaa. Wataki mchezo kama ile ya Wakenya ambayo ya kufanya abracadabra. Wakati wameona kwamba pale Tanzania wametawala na ibilisi mtu, wameamua basi waache wamuondoe. Wakafanya kama vile Waislamu husema audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu atutenganishe shetani. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu anajaribu kuwatenganisha shetani ambaye ni Suluhu, ule ambaye anasimama yeye mwenyewe na anajipinga yeye mwenyewe. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni mama ambaye amejaa ubepari mweusi ndani ya roho yake. Ukweli wa mambo, nakumbuka kwamba kuna wakati ambaye alikuwa nimemwambia kwamba huyu mama ni mama bure kama supu ya malenge, na kwa muda mrefu mmeona kwamba ni kama mimi labda alikuwa na mdharau. Mimi nilikuwa nimemwangalia kwa kina. Tanzania ni mahali ambayo nimekaa kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo nilikuwa najua vile Tanzania wanakaa. Jambo la kwanza uelewe, wale wasiojua Tanzania kwamba Tanzania ni nchi mbili. Kuna Zanzibar na kuna Tanzania. Tanganyika bara. Sasa hapo Tanganyika bara ni nchi kivyake. Mama anatoka Zanzibar ambaye tunaona ni kizazi cha wale Masudani walikuwa pale, Waarabu, akakuja kunyanyaza watu wa Tanzania bara ambaye ni Tanganyika. Hiyo ni kuonyesha kwamba amekosa adabu. Na kwa sababu amekosa adabu, kwa muda tumemhesabia vile ambao watu wamekuwa wakitumia chama cha CCM kunyanyasa wananchi. Kumbukeni kuna Edward Sokoine vile ambaye alienda, Ubwatise Lowassa vile ambaye alipelekwa na chama cha Chadema na kisha baadaye Tundu Lissu. Hiyo ni kuonyesha kwamba hao wako tayari kunyanyasa wenyeji wa nchi hiyo. Vijana tunashukuru sana sana sana, na Mungu awape nguvu. Mwakisi ukweli huu shetani ametoka mara moja na vifaranga vyake vyote na iende. Kama Wakenya watakuwa na akili wasome kutoka Tanzania. Huyu mama aende na tuhakikishe ukweli kwamba mambo yamebadilika. Nimeona amejaribu mpaka amefika airport. Na wanajeshi pia tuwashukuru kwa sababu ya kazi ambayo mnayefanya kushirikiana na wananchi, kwa sababu haja yenu ni kulinda mwananchi wa kawaida akae kwa njia inayofaa. Si kwamba weke mtu mmoja ambaye kazi yake ni kunyanyasa watu, kuwatosha ushuru, na hiyo mambo anayefanya hakuna. Ni story ya hadithi ya Kaka Sungura. Hiyo mambo kama hayo na ikome, iwe funzo kwa wengine wale ambao wanataka kufanya mambo kama hiyo. Hatuwezi kuwa kama hapo Afrika tunakaa watu kama hao. Hiyo jambo kama hiyo haiwezi kubalika. Kumbukeni watu wa Malawi walifanya namna gani? Mkumbuka watu wa Madagascar walifanya namna gani? Na wengineo wengi. Kwa hivyo ni juu yenu muhakikishe ukweli kwamba kama umegonga nyoka mkea, ukiwachilia itakung'ata. Kwa hivyo hakikisheni kwamba huyu mama ameenda mara moja, na hiyo story iishie hapo, na kama itawezekana, ikiwa kama watu wa Zanzibari wataungana nao, nao wakae na nchi yao, nao nyinyi mkae na nchi yenu. Hakuna haja ya kwamba mtu atoke huko kiziwani aje kuwanyanyasa nchi kavu. Hiyo ni ujinga mambo leo. Kwa hivyo tafadhali wananchi wa Tanzania, nimeshukuru sana kwa hiyo kazi ambayo alifanya. Ni jambo ambalo alikuwa nimetahadharisha hapo awali, wakati ambaye alimwambia kwamba kama ana mdomo mrefu namna hiyo, akisema kwamba Kenya tunaharibu nchi yetu, Nikamwambia njoo uokote hao walemavu ambao wamejaza hapa Kenya, peleka kwenu, kaa nao na kila mtoto acheze kwa mlango wa mamake. Sasa leo nawaambia asanteni, nawashukuru kwa sababu mmeanza kuelewa. Nawaambia kwamba asanteni kwa kazi ambayo mnayofanya, lakini muhakikishe kwamba mmemtoa hiyo ibilisi mtu ambaye ni shetani mama ambaye anawanyang'anya. Mungu awabariki na awape uwezo. Nakuja kwa mambo ya Kenya. Kenya, wacheni kupaka mafuta wacheni kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ikiwa kama kuna nchi ambayo imekuwa nchi ya kunyanyazwa na nchi ya unyanyasaji mambo leo ni nchi ya Kenya. 80% ni vijana. Katika hao vijana 90% ni jobless. Hao ndio wako na watoto wadogo, hao ndio wamesoma na hakuna kazi. Na mambo naambiwa hapo mambo ati ni two term. Aidha huwa kama uko na dudu 800 kwa kichwa. Aidha huwa kama uko na dudu 800 kwa kichwa unaposema two term. Na hebu angalia mtu wowote ambaye anasema two term, according to me ni akili punguani. Believe me or not. Believe me or not. Kwa mtu wowote ambaye anajielewa, anaelewa kwamba hata miaka 5 ni mingi. Switzerland wanachaguanga president 2 times na anakuanga ni 2 years. Hata mbunge la mwananchi ni movement ambayo iko countrywide na inachaguanga mtu 2 times, na only 2 years. 2 years ni enough ya kuonyesha, lakini mtu anataka kujipatia kibarua atakaa miaka 5, hiyo ni honeymoon. Kazi yake hata ukipewa honeymoon na bikira 800 utakuwa ukisaidia ni hiyo ni ujinga wale ya juu. Kwa hivyo tafadhali wa Kenya, especially vijana, either huo kama wewe ni akili punguani, fungua macho uone Tanzania, uone Malawi, uone Madagascar na wengineo wengi. Wale ambao wanahitaji maendeleo wamejaribu kubadilika, lakini kama wewe ni mbongolala, endelea kulala hapo, utakuwa ukibabashwa na mambo zingine ambayo haifai. Na Mungu awabariki, awape uwezo na awape hekima. Asanteni.